Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu hii hapa ya tano ya msimu wa pili, simulizi yetu nzuri iendayo kwa jina la Jino kwa Jino. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Sila kama mboga aliyejeruhiwa alikuwa amekamata vile vile mguu na kumzungusha kwa nguvu na akajizungusha kana kwamba wale warusha matufe katika mashindano ya Olimpiki na mengineyo kama ya Umoja wa Madola. Mizunguko ya kasi miwili imefanya baadhi ya viti na meza zilizokuwa zipo karibu kuangushwa na kichwa cha kijana yule kilichokuwa kipo ndo mhanga wa shambulizi. Alafu bila huruma akamwachia mguu na kumfanya afyatuke huku akipiga mayowe mpaka karibu kabisa na katikati ya eneo ili, akiangusha tena meza ya plastiki aliyokuwa ameipitia kati ya meza na viti vya plastiki vilivyopangwa mahali hapa. Kijana kizunguzungu kilichochanganya na nyota nyota, giza na mwanga vilikuwa vinamfanya ajishike machoni, damu zikiwa zinamtoka sehemu mbalimbali za mwili wake. Na mara kainuliwa juu na Investigator Miller akiwa kazungukwa na wote waliofika mahala pale. Watu wengine walikuwa wanashangaa tu, hawaelewi nini ambacho kinatokea hapa, sehemu maarufu sana kwa watalii kupata huduma za kitalii na hata huduma ambazo zinapatikana katika nchi watokazo kama vile vyakula, chai, kahawa, juisi na pombe kali. Twendeni, tutatumia mlango wa wahudumu kuondoka hapa, akasema Detective Norman, na mara ikasikia kelele, lala chini, risasi! Akapaza sauti kwa Kiingereza SA Sila, ambaye yeye hakuwa amesogea kwa wakati alipokuwa amemrusha kijana yule ambaye alikuwa akimwadhibu bila huruma. Wote wakajitupa chini wakimlazimisha na kijana amwadhibiwa ainame kwa nguvu chini, na risasi zilizokuwa na idadi zilikuwa zinapita na kwenda kuvunja taa kadha wa kadha za ukutani na kufanya eneo la karibu na kaunta kuwa giza hafifu. Twendeni, akaongea tena Sila huku akiwa tayari kashafika akitambaa katika mlango unaotumiwa na wahudumu kuja eneo la kaunta ya juu ya mgahawa na bahi. Wenzake akiwemo Kamanda Muniani walifuata kwa kasi ile ile wakiwa wanatambalia matumbo kama nyoka wasije kabisa kuonekanika na walikuwa wanashambulia kutokea mbele ya mgahawa kwa chini. Kilichoendelea msikilizaji, basi nikukaribisha rasmi katika sehemu ya tano hii msimu wa pili, simulizi Jino kwa Jino. Mtunzi akiwa ni Kaichi M. Musa, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye anakusimulia mkasa huu wa kusisimua kweli kweli uliojaa umafia, upelelezi, ujasusi na mauaji ya kutisha haswa. Twende pamoja kujua nini kiliendelea ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, na kunaipata kwa uzuri SMX app, hii ni Android application iko pale Play Store, unaipata kwa uzuri kabisa mpaka mwisho bila kusubiri. Bila kusahau WhatsApp 0677062012 kama unatumia simu aina ya iPhone au huwezi kuipata SMX app, basi fika pale ndani ya WhatsApp nambari hiyo uweze kujipatia simulizi mpaka mwisho upate burudani bila kusubiri. Ilikuwa ni Jumatano usiku msikilizaji, Guatemala City ndani ya Guatemala. Hali ya taharuki ilikuwa imekumba eneo lote la mgahawa huu, maana milio ya risasi haikuwa milio ya bastola ndogo. Zilikuwa ni bunduki kubwa za kivita aina ya Norinco QBZ 97 ambazo ndizo silaha aina ya bunduki zinazotumiwa na magenge mengi ya kihalifu toka ukanda wa Amerika ya Kusini, Kati na Kaskazini, sababu ya wepesi wa upatikanaji wake kutoka China zinakotengenezwa. Ngazi zilizokuwa zimeteremsha Sila na wenzake wakiwa wanamburuta kijana aliyekuwa amekula mkongoto wa kijeshi toka kwa Sila ziliwafikisha kwenye korido ya floor ya chini ambako kulikuwa kuna milango miwili ya aluminium na vioo katikati, mmoja ukiwa mbele ambako ndio mwisho wa korido huu ulionyesha kwa nje kwa uzuri tu, na mwingine ukiwa upo katikati, huu haukuwa ukionyesha kilichomo ndani. Hapa wote wakainuka, kila mmoja akiwa na bastola mkononi mwake, na haraka wa mbele ambaye ni SA Sila alisogea hadi kwenye pembe ya mlango unaoonyesha mandhari ya nje, akachungulia apate kuona kwa uzuri kama wanaweza wakatoka bila mushkeli yoyote ile. Kulikuwa na mwanga wa taa zikiwa zinamulika eneo lile la nje kwa uzuri tu, ambako kwa haraka sana aliona watu wakiwa wanakimbia katika hali ya kuokoa maisha yao, na wengi wakiwa wanatokea upande wa kushoto kuelekea kulia, ambako kwa uzoefu wake ilimjengea picha kipi kinachojili. Aligeuka kuwatizama wenzake ambao wote walikuwa wanamwangalia, na hata mahututi wao alikuwa akitizama, damu zikiwa zinamchuruzika sehemu mbalimbali. Aliporudisha macho yake kutizama tena kwa nje, na huko mkono wake wa kushoto ambao haukuwa umeshika bastola ukimenya kitasa, na papo hapo taa zote za eneo hilo zikazimika, ikimaanisha kwamba umeme ulikuwa umekatwa eneo lote la mgahawa. Hapo SA Sila hakusubiri, alifungua mlango na kuusukuma upande, akatoa miwani ya kazi toka mfuko wa shati lilikuwa liko ndani ya koti la suti alilokuwa amevaa, akaivaa na kuiruhusu iweze kumsaidia kupambana na giza kwa kubonyeza batani iliyoko pembeni ya kioo cha miwani. Kisha akatokeza uso wake na mara watu waliokuwa wanakimbia walimalizika, wakawa hawapiti hapo. Ikabidi kuongeza umakini na kupata jibu kwamba wamechelewa kujiunga nao. Kazi ipo. Macho yake ndani ya miwani yalikuwa yanazunguka kote, hakuna dalili kama kulikuwa kuna dalili ya mtu yoyote yule kuwa karibu. Kimya kabisa, ukimya uliokuwa umeweza kumtisha jasusi fundi kama yeye mwenye uzoefu wa mapambano na magenge mbalimbali ya medalati. Tukamwona aliposimama akiwa sambamba na ukuta uliokuwa umeshika fremu ya mlango kwenda hatua mbili mbele, kulikuwa na pipa refu kwenda juu la plastiki ambalo ni maalum kwa ajili ya kutupia uchafu mdogo mdogo na dustbin. Sila akili ikamefanya kazi inayostahili, akanyosha mkono na kuvuta pipa kwake. Alifanikiwa kwa kuwa halikuwa na uchafu mzito zaidi ya makaratasi kidogo tu ya watu ambao walikuwa wanalialia chakula na tishu kadha wa kadha za kufutia mikono na midomo kwa walikuwa wanakula. Alipoweza kuliweka karibu zaidi, akakamata mshikio wake na kujitoa mzima, akiliweka kinga kule upande wa kushoto alikokuwa anatokea wakimbiaji waliokuwa wakijiokoa toka katika hatari kwa kuelekea kulia. Pipa la dustbin lilikuwa lina mziba, maana alikuwa ameinama na kuwa saizi sawa na urefu wa pipa. Hakuacha miguu yake ionekane na upande wa pili akawa amerudi hadi kwenye kona ya ukuta bila hata kutokea shambulizi lolote lile, ambayo ilikuwa imemfanya asiamini, na huko alipotaka kutokea kwa kuwa alikuwa anaamini kwamba atashambuliwa kutokea upande alipokuwa ameweka kinga la pipa. Hivyo Sila alisimama kutembea hapo kwenye kona bila hata kuruhusu mwili wake kutokea upande wa pili. Aligeuza shingo yake na kuchungulia, ndipo vumbi la ukuta wa kona lile lililuka kwa kasi kweli kweli. Shambulizi. Risasi za kuongozana zilikuwa zikitokea upande wa pili zilivunja kona ya ukuta saizi ya uso, na mlio mkubwa wa risasi ulikuwa unasikika na kumfanya naye pia kuogopeshwa sana. Haraka karudi pale pale na mara ikasikika milio mingine ya risasi ambayo ilikuwa ikitokea mahali ambapo ndipo hasa alijua ndipo shambulizi lilikuwa linatokea, lakini hakuwa ameshambuliwa, na milio mitatu tu kufuatana ndiyo ikawa imesikika. Sila akachungulia aone wapi kuliko shambuliwa, macho yake yakielekezwa mlangoni yakawa yamekutana na michilizi ya damu. Haraka SA Sila akatoa simu yake na kupiga namba za Investigator Miller na ikapokelewa kwa haraka sana. Vipi hapo? Akaongea kwa pupa Sila huku shingo yake ikiwa inazunguka huku na huko asije akashambuliwa au kuingizwa ndani ya mtego wa kuwa mateka. Norman kashambuliwa kwa risasi, imempata kwenye mkono alipokuwa anataka kutokeza mlangoni. Punde alipokuwa amesikia milio ya risasi, alikuwa anataka aone nini ambacho kinaendelea upande wako. Akajibu kwa haraka Investigator Miller, I say, hii nchi sijui vipi yani, I say. Milio ya risasi inasikika, polisi hawafiki. Kazi sana I say. Tumezungukwa kote Miller, na hapa nilipo kama mtu akitokea kwa upande wa juu ya ukuta nitashambuliwa kwa urahisi sana, na kuomba nilinde kwa sababu siwezi kwenda mbele wala kurudi nilipokuwa nimetoka. Hivyo wewe kwa kutokea hapo mlangoni, angalia pande zote za ukuta unazoziona. Akameongea tena kwa spidi kama ujuavyo wa Marekani wanapokuwa wanaamua kuongea haraka Kiingereza chao ni kama mtu akiwa na rap. Nimemtaarifu kwa message agent Kai, nimempa hali halisi na amenijibu kwamba ndo ameshushwa Kaletela San Felipe na amesikia milio ya bunduki, anakuja kamili kuona kwamba anatusaidiaje na sasa atakuwa kashafika eneo hili. Safi sana, ila awe makini sana. Akaongea na kisha kama amekata simu na kuirudisha mfuko wa mbele wa suruali yake ya suti aliyokuwa amevaa, umakini ukiwa A na bastola yake mkononi. Agent Kai baada ya kushushwa tu kwenye taksi ambayo ilikuwa imemleta eneo hili la Karatela San Felipe, masikio yake alikuwa amesikia milio ya bunduki zikifyatua risasi ambao aliweza kujua kwamba ni bunduki, lakini ikawa ni ngumu kujua aina yake. Harufu ya damu ikawa imemjia katika pua yake na mwili wake kusisimka. Ishara ya hatari ikagonga katika kichwa chake, na si kama amechanja dawa katika mwili wake kama msikilizaji unavyoweza kuhisi, la hasha. Ndivyo alivyo. Anaposogea eneo ambalo haliko salama, hali hizi humtokea na hutegemea na aina ya hatari iliyopo, ila hii ya kusikia harufu ya damu huanza popote pale, ingawa ipo ishara nyingine ambayo yeye hujua ni michale pale inapokuwa imetokea. Hii ni tumbo kumbana katika six pack zake.
Alimwacha dereva aondoke, ambaye baada ya abiria wake kumlipa tu hakutaka kusubiri, akaondosha gari kasi akiungana na magari mengine yaliyokuwa yanatokea upande huu, ambaye alikuwa akiondoka kwa spidi kukimbia hatari. Pia wapo ambao walikuwa wakikimbia kwa miguu. Agent Kai the Soul Cat TSC akiwa kavaa kapelo kichwani ya rangi nyeusi ikiwa na picha ya paka anayetembea, sura ya jinsi ya rangi ya blue na juu akiwa kavaa sweta la rangi nyekundu likiwa na kofia ya nyuma na kamba zake, endapo kama angehitaji kulibana shingoni kwa uzuri angeweza pia. Aliweka begi dogo ambalo alikuwa amebeba mgongoni vizuri, akamepachika katika mabega yote kwa nyuma, kisha akawa amemsimamisha kijana ambaye alikuwa akikimbia kutokea kule alipokuwa amesikia milio ya risasi, lakini cha ajabu hajaacha chupa ya bia, alikuwa kashika mkononi na kimbia kwa kasi ya kawaida tu, si kasi ya kishada ama kimbunga. Lo, najua una haraka, lakini pia nami pia nina haraka kuwahi kutoa msaada mnapokuwa mnatoka. Kuna mke wangu huko ambaye nahitaji nimsaidie. Akaongea kwa haraka Agent Kai tena bila hata kusita, akitumia Kilatini moja kwa moja. Nenda uwai kaka, acha mimi nijiokoe, bado napenda kuishi huko, ni hatari sana, ila kwa kuwa ni mkeo, huo ni upendo wako na hauwezi kabisa kuruhusu upendo kutoweka kabla ya wakati. TRJ wamevamia huko na wanasema kwamba kuna watu wanawataka wawe wamekufa au hai. Akaeleza kijana yule huku mguu mmoja akiwa kauweka tayari kwa ajili ya kuendelea kukimbia, lakini wema wake ulikuwa tayari kumsikiliza Kai. Nilitamani kujua TRJ ni nini, lakini nitajua tu siku nyingine. Kwanza uhai wa mke wangu ni muhimu. Nataka uniambie hao watu wanaodhibiti eneo wako wapi na wapi kama uliwaona. Wamezunguka eneo lote, lakini watu wanaowahitaji inaonekana kwamba wanawajua, iwe ni kwa sura au kwa mavazi au na wamewadhibiti kwenye kona moja hivi. Maana nilikuwa nimesikia wakiwa wanawasiliana wenyewe kwa wenyewe kwamba wamewadhibiti wote mahala ambapo hakuna kwa kutoka. Huku njiani mpaka unafika kwenye geti hawapo. Kuna wawili wapo kule mbele kwa kuwa ndio nilikuwa nimechipukia. Kuna wawili wapo kule mbele kwa kuwa ndiko ambako nilikuwa nimechipukia. Hao wako kwenye gari zao, nafikiri wao ni madereva. Hivyo nashauri kama unaenda upite hapa kwenye uchochoro, lakini pia naamini mkeo atakuwa ameshatoka mle kwa kuwa hakuna mwanamke anayezuiliwa kutoka. Mke wangu mhudumu wa katika mgahawa huu sidhani kabisa kama alishatoka. Acha basi niende. Asante sana na ufike salama kwako. Agent Kai alimalizia hivyo akiwa anampiga kishikaji begani kama kumshukuru zaidi. Alitazama huku na huko kisha kama ameangalia uchochoro aliokuwa ameelekezwa anaweza kupita. Akili kamuelekeza kwamba afuate hapo, akapiga hatua na kuingia ndani ya ule uchochoro ukiwa umezungukwa na miti mirefu huku na huku pamoja na wigo aina ya michongoma. Alipita kwa mwendo wa kawaida lakini umakini ukiwa A. Uchochoro ulimpeleka hadi mwisho wake, akajikuta akiwa amefika mahala ambapo kuna ukuta mrefu unaozunguka eneo ambalo kwa ndani kulikuwa na jengo la ghorofa ambazo kwa kutizama tu akatambua kwa mbele kumejengwa kwa sanaa ya mbao na miti. Hapo Agent Kai akajua ni mgahawa wa chakula au baa. Akatizama vizuri pande zote na jibu likaja, mara husika ndio hapa, na ametokea kwa ubavuni. Akainama kusogea pembeni ya mti ambao alikuwa ameamini kwamba anaweza kuona zaidi kwa mbele. Papo hapo akawa ametoa begi lake mgongoni na kulileta mbele, kisha kama amefungua zipu ya eneo ndogo hivi ya nyuma ya begi. Hapo akatoa miwani ya kazi za kazi akihamishia machoni ikinasa vizuri kabisa, kisha akaswitch button ndogo ambayo si rahisi kuona na kujua kama ni button ya kufanya mengi katika miwani hii ya kijasusi, na hata jeshi la Marekani kwa makomando wa vitengo mbalimbali hutumia miwani hii ikiwa ni teknolojia ya hali ya juu sana. Akavuta zipu kubwa ambako huko kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo ukilifungua tu begi hili dogo kwa haraka haraka huwezi kuona, maana utaanza kukutana na vitu vya kawaida tu kama iPad, laptop na chaji zake, kisha chaji ya simu. Lakini kwake mwenye begi mwenyewe ili alipokuwa amelifungua hapo, aliinua laptop akawa amevuta zipu nyingine kwa ndani na akawa amekutana na bastola yake kipenzi aina ya Glock 17 iliyo na urefu wa milimita 9, ambayo ni moja kati ya bastola bora sana kwa wazee wa kazi za gizani, yani majasusi. Ni nyepesi na yenye kasi sana katika matumizi yake katika hali yoyote ile. Akaifunga kiwambo cha kuzuia sauti, kisha akamerudisha begi lake mgongoni akiwa kalifunga vizuri likatulia. Mtaalamu akawa ameanza zile hatua zake zilizomfanya aitwe nyayo za paka.
Kwa sababu ya uwezo wa kunyata kama hajakanyaga ardhi, kama ilivyo kwa paka anavyokuwa anatembea, kama hajataka umsikie huwezi kumsikia kwa urahisi, utaona kama upepo unapita. Akiwa kainama anatembea sambamba na vivuli vya miti alivyoviona mbele kabisa. Lilipo lango la kuingilia kuna wanaume watatu waliokuwa wamevaa suruali za jinsi za kufanana aina mpaka rangi nyeusi kama jinsi aliyokuwa amevaa yeye kampuni ya Levi's, juu wakiwa wamevaa majaketi meusi na kichwani wote wakiwa wamefunga vilemba. Ambavyo licha ya giza Agent Kali akisaidiwa na miwani aliyokuwa amevaa aliweza kuona rangi ya vile vilemba kwamba ilikuwa ni nyekundu. Mikononi mwao wote walikuwa wamekamatia bunduki ambayo mtaalamu alipokuwa ameitazama tu kwa mbali kule kule aligundua kwamba ni bunduki zao za Uchina aina ya Norinco QBZ97. The Soulcat alipiga hatua ndefu toka pale chini ya kivuli akarukia ulipo ukuta, kisha kamejinyosha na kusimama nao sambamba. Alisimama vile sekunde 3 kisha kamechungulia kule langoni ambako sasa alikuwa ameweza hata kuwasikia wakiongea. Mmoja wao aliyekuwa amejiweka pembeni kidogo alikuwa akiongea kwa simu akitumia lugha yao Waratini hawa, na mtaalamu TSC aliweza kusikia akitega sikio lipokee zaidi kile ambacho kinachoongelewa na mwongeaji yule, licha ya kuwa yeye hataweza kusikia upande wa anayeongea naye. Wanasema hawezi kuwashambulia tu kwa sababu kama mjuavyo na wao pia ni watu wa kazi kama sisi, hivyo haiwezekani unavyokunataka bosi. Akaongea mtu yule bunduki yake akiwa kaiachia kwa pani hivi. Kikapita kimya akisikiliza mtu yule, huku shingo yake ikiwa inaelekea kichwa chake huku na huko kama kenge kaibuka kutoka kichakani akihofia uzima wake kwenye eneo hilo. Mkuu wa polisi kama amesema hivyo haina shida, inatubidi tusubiri tu dakika 5, kama hamna lolote ile basi itabidi tuondoke. Ingelikuwa Norman si muhimu sana kwetu tungelipua pote hapa wafie humo humo ndani, maana wao akina Guadrado wanataka mumi yani auawe kwa tetesi tulizozipata. Ameomba msaada DEA kuangamiza mipango yetu hapa GTL, na hawa wa Marekani alikuwa amewaita hapa kwa kikao, lakini kinaona unasema kwamba Norman ni muhimu sana na flash disk muhimu sana, tuangamize wengine yeye abaki. Haiwezekani kwa hilo mkuu, kwa sababu wako bega kwa bega humo ndani. Akaongea tena akiwa hajui kuna mtu hatua 5 kutoka alipokuwa amesimama na msikiliza tena, alikuwa anapata madini muhimu kabisa ambayo huwa hasa akishasikia. Kimya cha sekunde 40 kikapita, eneo lote likiwa liko kimya kabisa kana kwamba hakuna watu, maana kila aliyekuwa amesimama alisimama eneo lake bila kupiga hatua. Ni macho tu ambayo alikuwa yakisaidizana na shingo yake kupeleka kichwa chake huku na huko, bunduki zikiwa midomo yake imetangulia mbele tayari kwa ajili ya kumwaga damu na kutoa roho ya mtu kama si kutia majeraha mwili husika. Basi ngoja tujifanye tumeondoka kama muda wa askari kuja umefika. Mwambie inspector dakika 8 mpaka 10 hivi zinatosha, aruhusu tu askari kuja, sisi tutakuwa tayari tumeshaondoka. Akaongea mtu yule baada ya maelezo mafupi kutoka upande anapokuwa amepokea maelekezo, kisha akaonekanika akiondoa simu yake toka masikioni na kushusha mkono wake chini, alafu akaonekanika akiweka mfukoni. Akageuka walipo wenzake ambao mmoja alikuwa kasimama upande wa pili wa geti na mwingine alikuwa kasimama upande ambao ni karibu na alipo mwenzake, na pia ni hatua chache na kona ya mwisho alikojificha TSC, mwindaji huyu wa hatari kweli kweli. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 5, tunaendelea na simulizi yetu hii tamu no inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino, hatari moto, kwenye kona ya mwisho kulia mwa mgawa wa Philadelphia Coffee Resort Restaurant Bar and Tours. Alikuwa amejificha mtu wa hatari akitafuta anachokitafuta kwa hisia kali sana, ikiwa tayari kashasikia taarifa toka ndani ya viunga vya mwili wake na akili zake, taarifa ya kusikia harufu ya damu ambayo ni taarifa ya kwamba kwa mara nyingine anaingia katika umwagaji wa damu. Nini kitatokea? Na kwa watu wanaozunguruka jengo hili la mgahawa huu hapa wa kitalii, eneo hili la pembeni ya mji wa Antigua jijini Guatemala, majibu naamini kwamba yanakuja. Naendelea kubaki na mimi katika sehemu ya 5 nipate kujuza zaidi kilichoendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli endayo kwa jina la Jino kwa Jino. Mambo yalikuwa hivyo msikilizaji.
Bado ni Jumatano usiku Guatemala City ndani ya nchi ya Guatemala. Licha ya kibaridi ambalo kwa sweta alilokuwa amevaa alikuwa haliwezi kabisa kufunika uso wake, lakini cha ajabu kijasho chembamba, kijasho kilichokuwa kimetoka eneo la paji la uso kilikuwa kinatelemka kuja puani. Akitumia kiganja cha mkono wa kulia kufuta jasho hilo lililo, kwa kuwa kwa maana alipo hakuweza ingiza mkono kwenye mfuko wa nyuma wa jinsi yake aliyovaa ili kuweza kutoa kitambaa cha jasho. Hapa akili yake ilikuwa ni kutoa roho tu. Roho za watu watatu aliokuwa anawaona kutokea kwenye kona aliyokuwa amejificha, tena wakiwa na umakini wa kuangalia ndani ya geti la kuingilia mgawani. Unaweza kusema ni hisia ndizo ambazo zilikuwa zinafanya kazi hapa, maana Agent KTSC macho yake yalikuwa yako ndani ya miwani na hata shingo yake pia iliyokuwa inasindikiza kichwa chake kuchungulia. Alishupaza kuangalia kwa umakini bila kuacha watu wale, lakini mkono wake wa kushoto, mkono wa dhahabu uliokuwa umejaliwa shabaha na nguvu, ulitokeza bastola aliyokuwa ameikamatia na kumlenga mtu wa kwanza aliyetoka kuongea na simu, ingawa alikuwa akitamani ampate mzima. Haikuwa hivyo. Hisia ndizo zilikuwa zikifanya kazi na kuipelekea akili yake inayosimamia vitendo vya mwili kushindwa kusimamia anachokiwaza kichwani mwake. Alijikuta akifyatua risasi moja kuelekea kichwani kwa mtu yule, risasi iliyoenda kupenya barabara juu ya sikio la mtu yule na kumrusha hadi nyuma ya mwenzake aliyekuwa karibu naye, ambaye alishtuka na kujikuta akiwa anageuka nyuma kwa kasi, lakini na alijikuta akiwa anachapwa ndonya ya kama mtu wa jamii ya kabila la Wagogo waliokuwa wanaendeleza mila za kujiweka alama katika paji la uso. Njemba hii yenyewe ilichimbwa ndonya ya kutoboa, sio ile ya kuunguzwa na moto ya juu juu tu. Ndonya yake ilimtoboa na kumtawanya ubongo mpaka kichogoni, kukawa kumefumuka, na akajikuta anaukua mwili unaruhusu miguu kuachia roho yake. Njemba iliyobaki ilihamaki kuona kwamba wenzake wakiwa wanadondoka bila hata kujua kwa nini walikuwa wanadondoka kwa ghafla ile, lakini kabla hajachukua maamuzi yote ya risasi ikawa imetua katika jicho lake, kwa kuwa alikuwa anataka kujitupa, kwa kuwa alitaka kujitupa chini kukwepa kama ni shambulizi. Upande wa TSC akili yake ilifikiri kwamba anaweza kuwa anakakwepa, akaongeza risasi nyingine iliyokuwa imekwenda sambamba na utosi wa mtu yule. Akiwa anadondoka hapo hapo, roho ilitoka bila mwili ule kufika vizuri chini, maana kichwa kilipasuka kwa risasi zile mbili kutoka ndani ya Glock 7 pistol ambayo tulishasikiliza kwa kwamba alikuwa amefunga bomba kibomba kidogo hivi kitaalamu sana kiitwacho kiwambo cha kuzuia sauti ya bastola inapotumika ni silencer. Mara kama hapa kwa TSC ni waga ni mahali kazi za kazi, hakunaga kuzubaa. Alizungusha shingo yake huku na huko, macho yakawa ameona hali jinsi ilivyo ni shwari kwake. Haraka sana akatoka mara alipo akatembea hatua za haraka, lakini bado usingeweza kusikia ukanyaga kwake. Hii inaleta maana kuu ya code name yake ya The Soul Cat. Alifika eneo la geti, harufu ya damu ilikuwa imekolea katika pua zake, zikiwa ni harufu za damu za marehemu waliokuwa wamelala kwa kulaliana kama magunia ya vitunguu yaliyokuwa yamerundikwa bila mpangilio. Marehemu aliwatoa roho kwa kuwashambulia vichwani kwa risasi, sehemu ambayo ukiona mtu kashambuliwa na risasi halafu akapona, ujue basi risasi ile ilikuwa imemchuna tu, haijampata barabara. Akawatizama katika hali ya uhakiki kama kweli Israeli mtoa roho alikuwa kafanya yake, akihakikisha kama kweli kazi ya mkono wake haikuwa na makosa. Alitazama geti na kulikuwa limefunguliwa nusu na robo, yani kuna upande lilikuwa limetoka kushoto kuja kulia, likipita nusu na kusogea karibu na robo ya upande wa kushoto. Na hapo kwa uzoefu wake akatambua kwa nini yule mtu wa mwisho aliyemuua, kwa nini alikuwa amejisogeza pembeni kabisa ya nguzo ambayo ilikuwa imeshika papi za geti za chuma. TSC alichungulia kwa kutokeza kichwa, fremu ya miwani ikatangulia kwenye uwazi ambao ulikuwa umeachwa kwa geti kwa uelekeo ambao alikuwa hakuona kiumbe. Akavusha macho yake kwa kuangaza zaidi mpaka kwenda juu ya floor ya pili ambako kuna kaunta mbili ambayo kama angelikuja kabla ya tukio la kuwaiwa akina SA Sila angewakuta wako kaunta ile ya juu wakipata vinywaji na maongezi.
Kote kulikuwa kiza na kukua kunaonekanika kiumbe kilichokuwa kinajiongea. Ikabidi ausogeze uso na kuchungulia pande ambazo hakuwa anaziona. Huko ndipo alifanikiwa kuweza kuona watu wawili karibu na kona za ukuta wakiwa wamevaa kama aliyokuwa amewatoa roho dakika chache zilizopita, wakiwa wamelala usingizi wa milele nyuma tu aliposimama akichungulia ndani. Maendeleza kumsaidia kuona upande mwingine karibu na miti ya mikokono iliyopandwa kwa mstari kupendezesha upande ule sambamba na bustani za maua. Chini kulikuwa na nyasi nzuri zilizokuwa zimekatwa chini chini kabisa, eneo ambalo lilionekana la kupendeza haswa. Hapo aliweza kuona watu watatu wakiwa kwenye mavazi ya suruali ya jinsi na jaketi nyeusi kama wale wengine. Hii ikamjuza Agent Kai kuwa hizi ni sare za wavamizi hawa. Watu hawa upande walikuwa wamejificha kila mmoja katika mkokono wake, huku wako makini kuangalia eneo ambalo yeye TSC hakuwa analiona, sababu ni upande mwingine wa ubavuni mwa mgawa huu. Lakini kujificha kwao kwa kula na kuvizia jambo ilikuwa wamejificha, lakini sio wamejificha kwa alipo fundi mwindaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kunyata, maana alikuwa anawaona vizuri toka alipo. TSC akarudisha kichwa alipotoka, kisha kamenyanyua moja ya bunduki ya marehemu ambayo yalikuwa imelala kwa mgongoni wa maiti, akaifuta damu kwa kugandamiza kwenye suruali ya jinsi ya yule yule maiti aliyekuwa amempiga risasi mbili ikiwemo ya utosini, ikafutika vizuri ikiwa tofauti na ilivyokuwa. Akaitazama magazine kisha akawa ametikisa kifyatulia trigger kucheki hali yake ikiwa haijakoki. Bastola yake ikarudi anapopaita ni mahali salama nyuma ya kiuno. Bunduki aina ya Norinco QBZ 97 ikawa kaikamatia mikono miwili, kamba ya kushikiza ilikuwa imekaa bega la kulia. Hizi bunduki wengi huziweka mkono wa kulia mbele ambao hukamata kifyatulio, huku kushoto ukiweka sapoti kwenye kitako, lakini kwa TSC kwake ilikuwa ni tofauti. Ya mkono wa kushoto ndio utumia kukamata kifyatulio na trigger, na mkono wa kulia ukiweka sapoti kwenye kitako. Hapo kwake ndio ilikuwa burudani. Anaweza kuondosha idadi kubwa ya watu akikamata mashine kubwa kama hii Norinco QBZ 97 zao la China. Akasogea kwenye uwazi wa geti kisha akawa ametizama saa yake ya mkononi ambayo ilikuwa ni saa ya kazi. Kama ilivyo kawaida yake, vingi anavyokuwa anavaa uwaga ni vifaa tu vya kazi za kazi au silaha. Ikiwa kwa mtu asiyeelewa hawezi kujua kama ni vitu msaada kwake zaidi tu ya kazi yake anayoijua. Ilimwonyesha saa 3:05 TSC alisimama sawasawa na eneo la uwazi wa geti ambapo kama mtu angetokea kwa upande wa kaunta ya juu ya mgahawa angeweza kumuona dhahiri shahili. Akaanza kuhesabu kwa sauti ya kifuani: 1, 2, 3. Alipomaliza 3 tu akawa amejirusha kwa ndani, akajiviringisha kwa kasi kama gurudumu mwendo wa mizunguko mitatu, kisha kwa kasi ile ile akafunga breki, akaweka goti moja chini katika ardhi iliyosakafiwa vipande vya matofali, mchanga na udongo usionekanike ndani ya ua huu wa mbele ya mgahawa. Norinco QBZ 97 ikatema mlio wake wa kutisha, risasi akizivurumisha kwenda upande wa jamaa wawili aliokuwa amewaona wakiwa wanalinda upande wa kona ya ukuta. Kama kawaida alilenga vichwa, jamaa wakarushwa na kujipigiza ukutani na damu zikiwa zimeweka alama ya michirizi ya miruko yake katika ukuta. Miili iliyokuwa ya binadamu wazima ilidondoka chini, kila mmoja mahala pake, ikiwa tayari mtoa roho anatoa roho kikatili, maana ni miguu yao tu ambayo ilikuwa ikionekanika kurukaruka kwa mbali kama mgonjwa wa kifafa aliyekuwa amekumbwa na kifafa chake. Haraka haraka kama kafunga mota katika mwili wake, alijiviringisha tena kwa kasi kana kwamba hana begi mgongoni wala hajakamata bunduki iliyokuwa na magazine iliyokuwa imeshiba kweli kweli. Mviringo ule ulimpeleka hadi karibu na mahala alipokuwa ameona kwamba hapo ni sahihi, kisha akacheza na kifyatulio cha bunduki ikapiga mashambulizi ya risasi za kufuatana kuelekea kule walipo waviziaji, wakiwa wao wanaona kwamba wamejificha na kuvizia kwenye mlango kwamba asitoke mtu. Milio ya risasi ilisikika ikifuatana na mwanga ukiwa unatoka katika mdomo wa bunduki. Watu watatu walidondoka kwa risasi zile, ila mmoja aliwahi kuzunguka upande wa pili wa mkokono akiwa kakoswakoswa na risasi za kushtukizo za TSC.
Kuzunguka kwake kwa haraka kulimfanya asahau kwamba kwa nini alikuwa amejificha mahala alipokuwa amejificha, kwani alijianika kwa mtu ambaye wao walikuwa wamemdhibiti asitoke nyuma ya pipa la plastiki. Akasahau kama mtu yule alikuwa akisubiri kwa hamu ujio wa kiuokozi toka kwa The Socket. Ni kama nyota ya jaha kwake, mlio wa risasi ulimjuza SA Sila kwamba kumekucha, akili yake yatakiwa kufanya sasa, asiogope uoga, atupe kule, mkombozi kafika na ndiye ambaye alikuwa ameliza milio ya bunduki. Jamaa kwa uoga akafyatua risasi ovyo ovyo kuelekezea hisia zake zilipokuwa zinamtuma, ndipo alipo aliyekuwa anawashambulia ikiwa kwa upande wa getini, lakini ghafla giza likawa limetanda machoni mwake, akajikuta akiwa anarushwa bila kupenda toka ulipo mkokono. Risasi ya shingo toka kwenye bastora Special Agent Sila ilimkata pumzi, akajikuta akiwa anakwenda chini akijaribu kuinuka kwa kuinua magoti ayasimamie, bunduki yake ikiwa imetoka mikononi mwake na mikono yake yote miwili imekamata ilipokuwa imezama risasi. TSC macho yake yakiwa ndani ya miwani alimuona kwa uzuri jamaa alivyokuwa anatapatapa kujaribu kuokoa roho yake pale kwenye nyasi. Aliweka vizuri bunduki yake kisha kama mtwanga njugu risasi kuelekea pale kilipo kiumbe cha mwenye mamlaka yake kwa binadamu. Risasi zilizomfanya azime ghafla ukawa ndo mwisho wake. Kabla hajakaa vizuri vikisikia vishindo vya watu waliokuwa wanakimbia kutokea upande wa kulia wa eneo la jengo la mgawa. Hapo TSC hakuhitaji kujiuliza mara mbili alikuwa anatakiwa kufanya nini. Mzoefu kama yeye aliyepitia kwenye vita na mapambano mbalimbali toka US Navy SEALs, waga akosei sana katika eneo la mapambano. Aliruka hatua mbili ndefu, hatua zisizokuwa zinatoa mlio hadi usawa wa ukuta wa kaunta ya chini ya mgawa, kisha kama amesimama dede sambamba na dirisha, macho yaliyo ndani ya miwani yakiangalia kule ulipokuwa umesikika vishindo vya mbio. Na kweli sekunde tatu tu mbele walitokea wanaume wawili na walionekana ni wanawake wawili. Mavazi waliokuwa wameyavaa ilimjulisha Agent Kai watu hawa ni wale wale. Walitokea wakiwa katika mbio, ni kama walikuwa wamechanganyikiwa, maana walipotokea na kuona miili ya wenzao na damu katika ukuta, walisimama wote kisha wakarudi nyuma kama wanataka kurudi walipokuwa wametoka. Alafu mbele akasita tena, wakarudi kwa pamoja tena upande wa ukuta uliokuwa hatua chache wa mbele. Akaruka kwenye mti uliokuwa kama mti wa maua hivi, maana ulikuwa si mkubwa na ulikuwa una maua ya rangi nyekundu na kijani. Akaanza kwenda juu, wenzake nao wakafanya kama yeye. Hapo masikio ya kila aliyekuwepo eneo hili la mgawa vilisikika ving'ora vya magari ya polisi. TSC akaona hakuna namna, ngoja awapopoe tu toka juu ya mti huu usiokuwa na nguvu, lakini umeelekeza matawi yake juu ya ukuta uliokuwa unazunguka mgawa huu. Alijitoa usawa na ukuta, akakamata bunduki vizuri, kisha kilichotokea hapo ilikuwa ni harufu kali ya damu mbichi, maana ni kama alikuwa anamwaga maji katika mti ule, kumbe alikuwa anapiga risasi. Norinco QBZ 97 ni bunduki ya hatari sana. Sekunde chache wake kwa waume wale walikuwa wako chini ya mti, wapo waliofika chini wakiwa tayari maiti, na wapo wawili ambao walifika wakiwa na tapatapa kubishana na Israeli malaika mtoa roho asitoe kwa nguvu roho zao kwa maumivu makali. Sekunde 10 mbele hakuna aliyekuwa mzima. Tazama gari ya polisi zenye mchanganyiko na rangi ya bluu na nyekundu zilionekanika zikiwa zinahanikiza kwa barabarani, huku ving'ora vikiacha kuhanikiza kwa sauti yake kali. Hii ilimaanisha kwamba maskari polisi walifika pale, lakini hakuna aliyekuwa amethubutu kusogeza gari karibu. Jeshi la polisi liko nje ya mgahawa huu wa Philadelphia Coffee. Wote mlio ndani ya eneo hili mnaamrishwa kutii sheria kwa kujisalimisha wenyewe mkiwa bila silaha, kwa maana mikono yenu ikiwa iko juu. Sauti ya lugha ya Kilatini ikatoka ndani ya spika za matangazo, ilisikika eneo lote ikitoa amri. TSC hakujali, akaweka bunduki yake vizuri na kusogea kwenye kona upande wa kushoto mwa jengo la mgahawa, akachungulia, ndipo akaona sura ya SI Sila ikinyata kuja mbele. TSC hapa akaongea kwa sauti aliyohakikisha inamfikia Special Agent Sila. SI Sila akajibu Sila, na papo hapo Agent Kai akajitokeza kabla hajasogea zaidi wakutane kwa mlangoni. Akatokea Investigator Miller akitabasamu kwa furaha sana. Nyuma yake alikuwa ameongozana na wanaume wawili ambao kimtazamo kwa upande wa Agent Kai hakuwa anawajua kwa sura, lakini kifikira zake akatambua hawa ni Kamanda Muniani. Na alifuatana nake akafunga mkono kwa kitambaa kinachoonekanika ni leso. Alikuwa ni Norman, alikuwa amejeruhiwa Ili kuzuia damu kutoka zaidi, alifunga kitambaa hiki. Vipi ulipotokea kupo safi? Akauliza TSC, macho yakizunguka huku na huko kama kibaka aliyekuwa anaingia sebuleni kwa watu usiku wa manane. Kama kwako safi basi huku naamini nako pia kuko safi, maana baada ya milio risasi zitokazo kwenye bunduki waliokuwa wananizuia walishauriana, nikawasikia wakiwa wako kwamba wakimbia haraka sana maana polisi wanakuja. Akajibu SA Sila. Poleni sana matatizo, akawaambia watu wote kwa ujumla, kisha akawa amemkumbatia Sila kumbatio la furaha sana kwa kukutana tena. Akaachana naye akahamia kwa Investigator Miller, napo walipokuwa wameachana akahamia kwa Norman, kisha akamalizia kwa Kamanda Munian. Kamanda Munian hapa. Walipokuwa wameachiana, Kamanda Munian akaongea kumwambia akijitambulisha huku akiwa anashikana mikono na TSC. Asante sana Kamanda Munian, Agent Kai Hamisi kutoka CIA. Nimefurahi kukutana nawe mzee wangu. Akajibu Agent Kai akiutingisha mkono uliokuwa umeshikana na Kamanda Munian. Mi pia nimefurahi. Asante pia kwa kutuokoa, maana Investigator Miller alisema kwamba ukifika hakuna cha kutuzuia kubaki humu ndani wala kuzulika. Nimeamini alichokisema. Akaongea tena Munian, kisha akawa amegeuka upande wa Detective Norman Cabrera. Detective Norman Cabrera na Norman mwanangu huyo hapa ndiye ambaye aliyesababisha muda huu tuwepo hapa na kufika tu tukakutana na changamoto ambazo tunapambana nazo. Ndiye Agent Kai kama alivyokuwa amejitambulisha mwenyewe. Nimefurahi sana kukutana nawe kaka. Aisee, sifa zako zimetamalaki mpaka zinashangaza aisee, maana ni nyingi sana kaka. Karibu GTL. Norman kama ameongea na mara tangazo la mkuu wa msafara wa maskari polisi waliokuwa wamefika kwa nje ya mgao huo likasikika tena. Tunaondokeni hapa. Tutaongelea sehemu nyingine, lakini sitapenda hao maskari kutuona sisi, yani mimi na wenzangu wawili. Akaongea Agent Kai akielekeza jambo baada ya sauti kumaliza kutoa kilichokuwa kinaitwa ni amri kwa kutokea huko, ikiwa inapaa kuja kwa ndani, kwa kweli ilikuwa inatoka mdomoni mwa mwongeaji kuja kwa spika. Sabina Norman, tutatoka kuongea nao, ninyi bakini tu kidogo hapa ndani kisha tutawafuata. Akamelekeza Kamanda Munian, macho yake yakiwa yanaangalia maiti zilizokuwa zimelala ilipo miti ya mikokono. Basi tunaendelea hivyo msikilizaji na sehemu ya 5, wazee wa kazi za kazi, kazi za giza, kama ambavyo majasusi wengi hupenda kuita kazi zao kwamba ni kazi za kazi au kazi za giza. Alifanya linalostahili kufanywa na mtu wa hadhi yake, komando mzoefu mwenye ujuzi wa mapigano ya ana kwa ana na kutumia silaha pia. Akiondoka ingia Guatemala City, mji wa Antigua, mji mojawapo kati ya miji inayounda jiji la Guatemala, makao makuu ya serikali ya nchi ya Guatemala. Agent Kai anakaribishwa na mkono wa kutoa roho. Anafanikiwa kujiongezea idadi ya watu waliowaua kwa mikono yake kwa sababu ya kazi yake mwenyewe. Mambo mazuri ndo yameanza ndani ya Guatemala, msikilizaji. Kwa mengi zaidi endelea kubaki na mimi tukiwa katika sehemu ya 5, tukiendelea kutradadi kwa uzuri kabisa ndani ya simulizi yetu jino kwa jino. Burudani inaendelea. Hii ilikuwa ni Alhamisi asubuhi, Petatlani, Guerrero, Mexico. Soledad di Macielo, eneo linalopatikana kasri la Secreto Potencia la Feca Paricio, yani nguvu ya siri, kasri la Feka. Ni miaka ilipita likiwa ni kasri la starehe kwa wafuasi wa The Lady Jaguar, kwa kuwa palikuwa ni mahali pa starehe zao waliokuwa wakifanya kwa mwaliko wa bosi wao mkuu Kingpin Fernandez Carlos Cuadrado Feka, mmiliki wa kasri hili linaloitwa ni kasri lenye nguvu ya siri ambayo ni wao ndio wenye kuijua ni siri gani iliyopo hapa, ambayo nilidokeza mwanzoni wakati nikiwa naelezea hili kasri lililopo manispaa ya Petatlani, jimbo la Guerrero nchini Mexico. Asubuhi ya siku ya Alhamisi saa 3 katika chumba cha mikutano kilichopo katika floor ya chini ambako ndiko ofisi ya mipango yote ya bwana mkubwa Kingpin Feka Upanga, akiwa na wataalamu wake wa kumsaidia mipango yake ya kibiashara ziwe za haramu au zile za kutakatisha pesa zake anazokuwa anazipata kwa njia haramu ya ulanguzi wa madawa ya kulevya. Kikao cha dharura kiliitishwa hapa baada ya habari isiyokuwa nzuri kwao toka mahala ambapo kwa TRJ ndio moyo wa biashara yao ya mihadarati. Ni mahali ambapo uzalishaji na uhifadhi wa mizigo hufanyika hapo, ikisemekana wanakula na watu wa serikali hii hapa ili kurahisisha mambo yao. Hivyo ni kama walikuwa hawaingiliwi, wakiachwa kufanya yao bila hata kikwazo na hata kupewa ulinzi wa siri na baadhi ya watu walio serikalini, kana kwamba hawafanyi mambo yanayopingwa na jumuiya zote za serikali za dunia. Nimewaita hapa asubuhi hapa ni kwa sababu ya matukio yaliyotokea tena huko Antigua, Guatemala. Nimeshtushwa sana na tukio la watu wetu 13 kuuawa kiwepesi bila wao kufanikisha kumuondoa hata mtu wao mmoja kati ya watu ambao kwa maelezo ya Mariana walikuwa wamewafuata katika mgahawa ule kwa ajili ya kuweza kumtia mkononi Detective Norman Cabrera. Maelezo yanasema kwamba Norman toka apewe flash disk iliyokuwa imeandaliwa na mkurugenzi wa taasisi ya kupambana na rushwa wa nchini Guatemala mwezi mmoja uliopita, amekuwa ni mtu wa kujificha sana, mpaka ikabidi Mariana amuue mkurugenzi yule kwa usaliti aliokuwa ameufanya, maana na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika malipo yetu nchini Guatemala. Kabla hajauliwa alijitetea flash disk aliyokuwa ameiandaa ikiwa haihusiani na mtandao wetu wa wanaotusaidia katika biashara yetu nchini mwao kama mlivyokuwa mmesikia kipindi kile, lakini bado haijulikani katika flash ile kuna nini zaidi. Mariana aliona kwamba hakuna haja ya kuendelea kuamini anayoyasema mkurugenzi na ndipo akamuua, ila bado tulikuwa tunaitaka flash disk ile kwa sababu kama itakuwa imewekwa mambo ambayo tunayahisi yamo, kazi itakuwa ni ngumu sana. Na imenishtua kwa kweli, kwa sababu siamini katika Okla kuwa wanaweza kufanya mauaji haya bila hata msaada kutoka kwa watu ambao hawajui cheni yetu iliyopo ndani ya Okla na serikali zote zinazounda shirika la Okla na pia Dito ya hapa Mexico. Alianza kuongea hivi kirefu Kingpin Feka baada ya idadi aliyokuwa anahitaji kufika asubuhi kwa maongezi na kisha maelezo kuenea. Ikapita salamu yao ya genge lao la TRJ, kisha maongezi yakawa yameanza kama hivi, yakianzishwa na bosi mwenyewe. Alipumzika kupitisha mate kooni akiwaangalia kwa zamu waliokuwa kwa mbele yake, kisha kaendelea. Mtu wetu anayeitwa Guardiano Soria, ambaye kwa maelezo maneno kama nipatia ni kijana anayemudu kumfuatilia mtu kwa ufundi mkubwa, ni mmoja kati ya vijana ambao hawakutokea La Hormiga. Huyu aliletwa hapa na Koplo Savatelli toka jeshi la Cuba. Ni jasusi wa kijeshi huyu. Yeye alikuwa amepewa kazi ya kuweza kumfuatilia Kamanda Muniani wiki sasa ili kama atakutana na Norman popote pale basi amjulishe haraka sana Mariana. Ndani ya wiki hii, katika mara zote alizokuwa akimfuatilia kiufundi, akikwepa hadi watu waliokuwa wanamlinda kwa siri sana kamanda, aliweza kugundua huwaga anakutana na watu mbalimbali baada ya muda wa kazi, na si wa aina moja, wanabadilika badilika jinsia, umri na hata maeneo anayokuwa anakutana nao pia. Lakini siku ya jana akiwa anamfuatilia hadi mgawa lilipokuwa limetokea tukio la mauaji, aliweza kumuona kijana aliyekutana naye kwamba ni Norman, akiwa kajificha sura kwa kuvaa kofia aina ya kapelo iliyokuwa imekandamizwa sana kuficha sura yake. Ndipo Gaudiano akawa ametuma message kwa Mariana kumjulisha, na Mariana akawa ametuma vijana 15 kwenda huko kwa ajili ya kuwatia nguvuni wote, Norman pamoja na bosi wake. Na bahati mbaya yakatokea kutokea, ikiwa kwa mara ya mwisho Mariana alikuwa amewasiliana na Marquez Morito, kiongozi aliyekuwa ameongoza msafara wa kwenda huko, akaambiwa jinsi ya ugumu wa kazi jinsi ulivyo, kwa kuwa kazi waga tunafanya kwa mawasiliano na polisi, wafanye kuchelewa tu kufika muda wa kufika polisi ulikuwa umetimia. Ikabidi sasa Mariana awaambie kwamba watoke pale wakatege njiani. Na kwa mujibu wa Marquez hawakuwepo Norman na Kamanda Mumia peke yao, walikuwepo na wanaume wengine wawili wakati wakiwa wanawavamia, mmoja mzungu na mwingine mwenye asili ya Afrika. Maelezo marefu yalikuwa yametoka kinywani kwa bosi Feka, kisha akanyamaza na kunyanyua chupa ya kahawa akamimina kwenye kikombe kidogo hivi cha kunywea kahawa, yote akaibugia mdomoni akishusha kikombe kikiwa cheupe. Nimewaita hapa tuangalie hili swala kwa umakini na mapana, kisha nitoe amri nini ambacho kifanyike huko Guatemala, kwa sababu kama mjuavyo moyo wetu upo kule. Tumeweza kuwadhibiti kwa 60% maafisa wa serikali na viongozi wao wakuu wa serikali. Guatemala imetufanya tutanue biashara yetu bila nongwa kabisa. Imefanya tujenge kiwanda cha asili katika Tajamluko, tukisaga miadalati kwa amani na kutufanya kuwa ni genge lenye pesa ambazo zinaweza simamia bajeti ya miaka 4 ya nchi kama hii Mexico. Watu wachache wasiokuwa upande wetu huko Guatemala, miongoni mwao ni rais wa nchi, lakini naye pia tumemzungushia watu wanaotusikiliza na kutuacha tufanye tunachokuwa tunajisikia sisi. Kwa hili lazima tujivunie na tulinde maslahi yetu. Tumejaribu njia kadhaa kuweza kumuondoa Munia ni sababu ya ubishi wake wa kukataa kutusikiliza, lakini waziri wa usalama Amekuwa akimlinda kwa kusema kwamba tukimuua itamuuma rais wa nchi kwa sababu ni ndugu yake, hivyo anaweza omba msaada nje wa upelelezi juu ya kifo chake, na hivyo kuwakaribisha watu kama Marekani na vyombo vyao bora vya kiuchunguzi, na hili linaweza kuwaharibia wao. Nahitaji maoni yenu ndugu zangu, na kisha baada ya hapo nitaomba miongoni mwenu watatu au hata wanne mtaelekea kwa Guatemala. Akaongea tena Feka na kusimama hapo akitarajia sasa kuwasikiliza waliokuwa wanamsikiliza. Cha kwanza upande wangu ningeomba tujue ni akina nani ambao walikuwa na akina Kamanda Muniani, maana kwa maelezo niliyokuwa nimeyasikia hapa si watu wanaojulikana kwa jasusi wetu ambaye alikuwa akiufuatilia nyendo za kamanda. Aliyekuwa pembeni ya bosi Feka aliongea, huyu alikuwa ni Corporal Maxwell Zwantejo. Mimi upande wangu katika maelekezo haya niliyokuwa nimeyasikia toka kwako mkuu, ni watu 15 walikuwa wameagizwa kwenda pale mgawani na waliouliwa ni watu 13. Je, wawili warudi kambini? Na vipi kuhusu aliyekuwa anamfuatilia Kamanda Muniani muda wote mpaka kufika pale mgawani? Huyu aliyehoji alikuwa ni Aristos Mosquera, mmoja kati ya makamanda wa juu wa genge la TRJ. Wawili walirudi, hawa ni madereva kwa sababu kama mjuavyo tunafanya kazi kama timu, hivyo wao walibaki kwenye magari kama kawaida. Ila sasa nilipohoji juu ya Mcuba yule, nilijibiwa kwamba hajulikani alipo. Akajibu Feka akifikicha macho kwa vidole vyake vya mikono yake yote miwili. Inatubidi tupate taarifa kamili kutoka kwa maafisa wa polisi ambao ni waaminifu kwetu. Ushauri wangu wa kwanza ningependa iwe hivyo, maana kama Mcuba atakuwa ametekwa na watu wao polisi watatujuza, na kama yuko mikononi mwa polisi pia watatujuza, ndipo tutakapojua kwamba tunafanyaje, kuliko tukawa tunajadili juu ya watu waliokufa wakati yupo ambaye anaweza akawa ni msaada kwetu na hata pia pengine akawa anayajua. Aristosi Mosquera akafanua kwa nini alikuwa ametaka kujua juu ya Mcuba. Sikufikiria hilo, nilikuwa nahisi pengine atakuwa amerudi kwa Mariana, na sijui kwa nini Mariana hajaniambia juu ya hili. Ngoja basi nimpigie sote tujue kabla hamjaondoka hapa. Akaongea Feka, kisha kama inua simu yake ambayo ilikuwa mezani, ambayo alikuwa kaweka vitanga vyake vya mikono akiegemeza pale anapokuwa anauinamisha mwili wake kwa mbele, akiacha mgongo wa kiti cha starehe alichokuwa amekaa. Alipopiga tu akaipata laini hewani na simu ikaanza kuita upande aliopiga miito kama mitano tu ikapokelewa. Halo, akaongea baada tu ya upande wa Mariana kupokea simu. Mkuu, nakusikia. Nataka kujua juu ya kijana ambaye alikuwa anamfuatilia Kamanda Muniani. Maana nakumbuka wakati unanijuza ukuniambia lolote ile juu yake kama alirudi kwako au yuko wapi. Niligafirika sana muda ule, nisamee sana bosi. Wakati nakupigia kukupa taarifa sikuwa na habari za uhakika juu yake, ni Gadiano Soria. Je, muda huu unazo habari zake za uhakika? Ndio mkuu, ipo mikononi mwa Norman na watu wake. Inatia hasira sana. Lazima itie hasira kwa kuwa ni uzembe mmefanya wewe na kina Alto. Haiwezekani operation ya kuipata flash disk ambayo tunahisi kwamba ina mambo yatakayotuharibia mipango yetu hapo GTL mnaichukulia kiwepesi sana. Hamjapanga safu nzuri, ni hatari sana hiyo. Sasa naongeza nguvu ya watu wa huku watakuja huko baadhi. Nitampigia Aruto huko alipo Canada kumweleza na yeye pia masikitiko yangu na wenzangu wote wa huku makao makuu. Sawa mkuu, nakubaliana na wewe, ni uzembe mkubwa, lakini lazima uelewe Norman ametuzidi ujanja kwenye hili swala. Yuko mbele zaidi yetu katika kujificha na mambo mengine, lakini si moja kwa moja. Mkono wetu ni mkubwa sana, hawezi kwenda mbali zaidi. Haya, nigusie, mmejipanga vipi? Tumejipanga kwanza kufuatilia nyendo za Muniani siku ya leo kama kawaida, ikibidi hata kuiteka familia yake ili aweze kutusaidia, maana kikawaida tu amekuwa ni kiburi hadi kwa mawaziri ambao tumewaomba mara kadhaa kutusaidia juu yake. Masaa mawili yajayo atakuja huko Aristos Mosquera, mtu mzito Corporal Maxwell Zwantejo na Morina Cadrado kuongeza nguvu katika operesheni. Nahitaji siku ya kesho jioni Norman na flash disk au flash disk peke yake bila Norman. Akamalizia brigedia wa zamani Fernandez Carlos Cuadrado na kukata simu. Kama mlivyosikia, kijana wa Kicuba hajauawa. Ni kosa kubwa la kiufundi kuacha mtu ambaye alikuwa anatumika katika masuala yetu ya kijasusi kutekwa na watu wa Okra ambao hawako upande wetu. Wanapigana kuangamiza biashara zetu. Akaongea baada ya kuisogeza simu mahala alipokuwa ameweka mwanzo. Nafikiri mkuu, tusipoteze muda. Acha sisi tukaungane na akina Mariano huko GTL. Tukafukue kote kuhakikisha kwamba tunampata huyo Norman na flash disk au flash disk yenyewe. Corporal Maxwell Zwantejo akawa ameongea baada ya kutizama saa punde tu mkuu wake alipokuwa ametizama.
Sawa, haina shida. Haina maana kuendelea na mipango huku wakati wako watu huko na ni wazoefu kama sisi huku. Ni uzembe tu na dharau ndizo ambazo zilizoharibia. Mtu mmoja anatusumbua kwa muda mrefu toka apewe hiyo flash disk, ni miezi miwili na karibia sasa. Walimaliza kikao chao cha dharura kilichokuwa kimeitishwa na bosi wao mkuu wa The Lady Jaguar TRJ katika kasri lake la Secreto Potencia Rafeka Parisio, yani nguvu ya asili ya kasri la Feka. Bado tuko Alhamisi asubuhi, tuko Antigua Guatemala City ndani ya nchi ya Guatemala. Simu ya kijanja aina ya iPhone 8 kutoka kampuni ya Apple iliyokuwa ikiita ikiwa pembeni ya mto uliokuwa umelaliwa na Agent Kai katika chumba nambari 32 floor ya Roshen ya 4 katika hoteli ya nyota 3 iitwayo Eli Convento Batik Hotel iliyopo mtaa wa 5A Avenida karibu na kota za serikali zilizopo eneo la Sacatepéquez Department. Mtaa huu ukiwa kwa juu ya mwinuko wa mitaa ya kota ikiwa kwa chini, hivyo ukiwa upo kwenye hoteli hii unayaona maeneo ya kota kwa chini, tena mandhari yake ikiwa ni ya kuvutia sana, kijani kibichi cha miti na misitu kimjini mjini. Haraka Agent Kai the Solo Cat alipofumbua macho yake, kwa kuwa wakati inaanza kuita tayari akili yake ilikuwa imeshakuwa inahama kutoka kwenye dimbwi la usingizi kuja katika uhai uliokuwa umekamilika. Kama ujuavyo, usingizi ni nusu ya kifo. Shida iliyokuwepo, alikuwa bado anautaka utamu wa kuwa katika usingizi, hivyo macho yake alikuwa akayafunga na kalala kifudifudi akiwa akajifunika shuka gubi gubi mpaka kichwani kama pipi iliyo ndani ya ganda lake, ikiwa ni katika kujizuia na hali ya hewa ya ubaridi. Rizi akaita baada ya kupokea akiwa kaweka simu sikio alilokuwa anapenda kusikiliza simu sikio la kushoto kwake. Ulikuwa bado umelala? Pole sana. Asante sana. Jana nilikuwa na maongezi na wenzangu marefu sana, alafu pia tulikuwa na mteja wa mbolea mbishi sana. Alikuwa amekataa kununua mbolea yetu licha yeye mwenyewe kuja dukani kwetu. Leo nimepanga atanunua mbolea iwe isiwe, la sivyo arudishe namba. Akajibu Agent Kai, kisha akataka kujua ni saa ngapi mpaka anashutumiwa kulala sana. Akageuza shingo yake hadi pembeni ya kitanda upande alikuwa amelaza kichwa. Kulikuwa na kameza kadogo kalichokuwa kamebana na dressing table. Juu yake kulikuwa kuna saa ndogo ya mezani. Akasoma sana kugundua ni kweli amelala sana, maana ilikuwa imetimia saa 3 kasoro dakika 5 za asubuhi. Pole sana ndugu yangu, nimeongea na RS dakika 10 zilizopita. Anasema kwamba mlikuwa mmeachana kwa kushuka kila mmoja kivyake baada ya kutoka ndani ya genge na hamkuonana tena. Ndio, kwa usalama wa mizigo yetu ya mbolea tuliona kwamba tufanye hivyo. Kwa hiyo unaposema ulikuwa na maongezi ya kuwepo, nitaka pumzike kwanza na usijali juu ya hilo kwa sababu nitamjulisha kila kitu mimi mwenyewe. Lete habari za huko. Habari nzuri, simu ya mteja mkuu imetumika zaidi ya mara 3 toka jana saa 4 mpaka leo asubuhi, na muda sio mrefu pia uliopita, na kutumia maongezi kwenye WhatsApp yako utasikiliza tu, kisha tutajadili kama utahitaji tujadili pamoja nami au kama lingine la zaidi utanijuza nijue. Sawa Tuma, nikitoka kuoga nitazipitia kabla sijaanza ratiba leo. Imeripotiwa mauaji huko Jitelo, vipi hapo? 13. Makali ya paka yalipita. Mteja wa mbolea mbishi zao moja. Nilihisi. Sawa, nikutakia asubuhi njema. Usiache kumpigia Mwarabu kumjulia hali kitumbo. Leo uende mtembelea ukaekae naye kidogo. Kisha utapumzika kesho kwenda kesho kutwa kumwona tena wifi yako na wanangu. Sawa, nitaenda kumtembelea mke mwenzangu. Nitafanya kama utakavyo. Wasalimia sana. Waliagana na simu ikawa imekatwa hapo. Sasa Agent Kai TSC akasukuma shuka pembeni na kuinuka, alikalia matako akiwa na bukta ya kulalia. Akatafuta namba ya mke wake na kupiga simu. Mbona usiku kunipigia? Sijalala vyema mume wangu kwa sababu ya hili. Simu ilipopokelewa tu, sauti nyororo iliyokuwa inaongea kwa Kiswahili cha kulazimisha ikasikika, sauti ya mke wa mtaalam TSC, mwanadada wa Kisilia huyu Shufania, ambaye mara zote akiongea na watoto wa mumewe anapenda kuwaongelesha kwa Kiswahili ili aweze kujifunza zaidi, ingawa katika watoto hawa na wao si wazaliwa wa lugha hii hapa kwa mama zao, hivyo walikuwa wakiongea kwa sababu baba yao alikuwa anapenda kuwaongelesha zaidi kwa Kiswahili ili na wao pia wajue kwa asili ya baba yao nako pia kuna lugha, na ni lugha kubwa na nzuri kweli kweli. Ndio salamu hiyo mke wangu.
Akahoji Agent Kai bila hata kutaka kujibu alichokuwa ameulizwa na Mama Kijacho. Nisamee mume wangu, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Hayo ndio mambo na ndio sheria. Shuruti tusalimiane kwanza, hata kama kuna lawama gunia zimekaa kooni kwako hapo, wahisi kwamba zinakukeleketa, zisubilishe kwanza zije baada ya salamu. Mke wangu kipenzi, mwenye radha ya utamu wa adimu. Vipi hali yako mama Kijacho wangu? Tayari naliona jumba liko ndani ya maji, kupumua kwa tabu bila uwepo wako Razizi wangu. Kazi mke wangu, si kama napenda kuwa mbali na wewe. Kwa mapenzi yako na uzuri wako wa shani uliotukuka, hakuna mwanaume wa kuthubutu wala hata kudiriki kuacha penzi lako limpite walau kwa usiku mmoja. Mtoto wa Kiarabu mwenye utamu wa dhabibu mbivu, asali, nivumilie tu kama mimi nilivyokuwa nimejikaza na kuvumilia kisa kazi na si kingine. Amini kwamba nakaukiwa na koo nikitamani maji kila ningivutapo sura yako kwenye mboni za macho yangu. Unarudi lini mume wangu kipenzi? Jana tu nimeondoka. Ukweli sijajua kwamba narudi lini, ila haifiki wiki nitakuwa nimerudi. Sawa mume wangu, watoto wameenda shule wote. Nimepooza nyumbani hapa kuliko kawaida. Kawaida hiyo, mpigie simu Mama Kai ili muongee kuondoa hali ya upweke. Mimi nitakupigia tena usiku. Acha kwa sasa hivi nifuate ratiba inavyosema. Jioni atakuja wifi yako hapo Rizi kukuona. Nimemwomba awe anakuja mara kwa mara kukuona wakati wote ambao nitakuwa sipo hapo. Sawa mume wangu, inshallah Mungu akutangulie na kukupa ulinzi wake huko ulipo. Muda wote ule mweke Mungu mbele, kisha mengine baadaye. Usahau kila unapokuwa unataka kutoka kusoma dua niliyokufundisha. Asante sana kwa kunikumbusha. Asante sana kwa dua zako na swala nyingi sana juu yangu. Hakika umeniwekea ulinzi kwa upendo wako. Mkae salama na hakikisha kwamba walinzi wote wanafika kwa wakati na wanaofika kushika zamu yao wanafika kwa wakati. Hilo alisimamie sana wifi yako Ashura. Alimalizia Agent Kai, kisha kila mmoja akawa amemwaga busu zito la baraka kwa ampendaye. Simu zikakatwa. Msikilizaji, mpaka hapo ninakuwa sina la ziada ndani ya sehemu ya 5. Brigedia wa zamani anashtushwa na habari ya kuwa TRJ imepoteza watu wake 13. Ebana, watu waliokula mafunzo aina zote kwa ufasaha katika kambi ya siri ya Tajamluko huko Mountain. Haraka mkuu akaitisha kikao ambacho kilifika mwafaka watoke watu watatu kwenda kuongeza nguvu katika kikosi kinachomtafuta Detective Norman, ambaye inasemekana alipewa flash disk yenye siri na mkurugenzi wa kupambana na mihadarati. Flash disk na nini? Kwa majibu yasiyokuwa na shaka wala kuyumba, endelea kufuatilia riwaya hii kali kweli kweli na tamu kama dodo asali. Ni katika sehemu ya 6 ambayo inapatikana sasa hivi ndani ya SMX app, au kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX app, njoo kupitia WhatsApp 0677 062 012 utaipata sehemu ya 6. Sehemu unahitaji jino kwa jino, utapewa maelekezo na ipataje mpaka mwisho simulizi. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 msimu wa pili kwa burudani zaidi. Si hao.